One of the best Kenyan artists we have ni Mejja Okonkwo Pakurama, mtoto wa Hadija. Mazee ametuachilia kibao kimoja after a while. Tunakumbuka Mejja kuna time alikuwa na ugonjwa fulani ilikuwa inamsumbua ambao ni ugonjwa wa koo ambao ulifanya akae ukimya sana kwa miezi 6. But hatimaye akatangaza akasema kwamba ugonjwa umepona na amerudilia muziki wake. Baada ya kimya ametuachilia ngoma mzuri sana. Ngoma inajulikana kama Weh Decide. Ni 3 hours. Ngoma imefanya vizuri sana maanake imeshafikisha 13K. Believe it or not. Kumaanisha Mejja ni one of the best artists we have. Tunafaa kujivunia Okonkwo, the Genge artist. Ni miezi kadhaa tu juzi ambao nyuma genge ilitambulika kama, yani muziki wa Kenya umesimamiwa sana na genge. Hata kama unafanya kapuka ama nini, but genge ndio inajulikana in the world. Weh Decide ni muziki ambao umefanywa naye producer wa maana sana, producer Chrome. We hope this ngoma itafika mahali inafaa. Mejja anaachilia ngoma after miezi kadhaa na within a while inafanya inapata views za kustaajabisha. Utakumbuka pia msanii Diamond kuna time alimDM pale kwamba anaagiza collab, but Mejja hakukubalia. Sababu ilikuwa gani? Story for another day, but for now let us celebrate Weh Decide. And ngoma inaongelea kuna marafiki pale hivi ambao wanaonaga kama yuko pale maisha haiwezi enda na mbele, ama mpenzi ukiachwa achika. Ngoma yenyewe inamaanisha design kama hiyo. Kuna comment hapa ambayo nimeipokelea kwa sana, anajulikana kama Joel, anasema Mejja is this artist mwenye akiachilia ngoma zote hutulia na kumsikiza yeye. The comment I was looking for. By the way, ni true. Mejja ngoma yake unapata inatamba sana mpaka watoto wanajua, wazazi wanajua, manake ina make sense. We hope itafika trending kunyamazisha ambao pale wanatupeleka siaka kuwakomesha, au sio? Thank you for your time. Till next time, we are signing out.